Website hizi tano ukiwa unahitaji kupata mzungu, hususan kwa wale single mama ambao wanapitia maisha magumu. Ni muhimu sana kujua kwamba single mama ambao wanapitia maisha magumu, ni vyema zaidi kutambua kwamba wanaume wengi ambao katika jamii inayokuzunguka huwa ni ngumu sana kuweza kupata mafanikio, na mafanikio hayaji kwa maombi wala hayaji kwa kwenda kwa waganga. Mafanikio unayatengeneza wewe, kwa maana sisi binadamu ndio tunatengenezeana fursa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba jamii kama inayokuzunguka haieleweki, na asilimia kubwa ya single mama wanaopitia maisha magumu huwa wanazungukwa na jamii ambayo ni maskini. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa una smartphone na unajua hata Kiingereza kidogo kidogo ambacho hakieleweki, basi ni muhimu sana kutambua kwamba tumia hiyo nafasi kutengeneza fursa ili uweze kutoka katika maisha magumu, kwa maana maisha magumu usifurahie wewe kupitia maisha magumu na watoto wako kupitia maisha magumu. Kuna wazungu ambao wanahitaji single mama waweze kuishi nao, na pia kuna wazungu ambao ni wazee wanahitaji kupata mwanamke ambao atambadilishia maisha ambaye anatoka katika nchi ya kimaskini. Kwa hiyo tumia hii nafasi au tumia hii fursa kuweza kutafuta mzungu katika hizi website ambazo nitaweza kuzitaja. Website ya kwanza inaitwa Tinder. Hii ni website ambayo ni rahisi kuweza kupata mzungu. Kwa hiyo kama ni single mama unapitia maisha magumu, tumia website ya Tinder kutafuta mzungu, lakini kuwa makini unapokuwa unamtafuta mzungu. Na wazungu wengi ambao asilimia kubwa kuanzia miaka 45, wengi wao wanahitaji kupata mwanamke ambaye anatoka katika nchi ya kimaskini ili waweze kumbadilishia maisha. Asilimia kubwa ya wazungu wengi ambao wana huo umri mpaka miaka 60, wengi wao wanaona furaha kuweza kumbadilishia mwanamke ambaye anapitia maisha magumu maisha yake. Kwa hiyo tumia nafasi kumtafuta mzungu katika website inayoitwa Tinder. Na pia website ya pili inaitwa Bumble. Hii ni pia ni moja wapo ya website ambayo ni rahisi kuweza kupata mzungu. Na pia website ya tatu inaitwa OkCupid. Hii pia ni mojawapo ya website ambayo ni rahisi kuweza kupata mzungu. Na pia website ya nne ni website inaitwa Coffee Meets. Yani Coffee Meets. Hii pia ni mojawapo ya website ambayo ni rahisi kuweza kupata mzungu. Na pia website nyingine ya mwisho inaitwa Christian Meets. Hii pia ni mojawapo ya website ambayo unaweza kupata mzungu. Kwa hiyo tumia hizi website uweze kupata mzungu ambaye ataweza kubadilisha maisha yako, watoto wako wasome maisha, wasomee shule nzuri, wawe na maisha fulani mazuri, wasiwe wanakosa chakula. Nazungumzia wale wanawake ambao ni single mom wanapitia yale maisha magumu ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia hii nafasi, uweze kuitumia, uweze kupata mzungu aweze kukubadilishia maisha yako. Hakuna muujiza ambao unatokana kwa sala, hakuna muujiza ambao unatokana kwa waganga. Lazima wewe mwenyewe uanze kutengeneza huo muujiza, na mafanikio yapo kwa watu. Tumia hii fursa ambayo nimekuambia, ikiwa wewe ni single mama unayepitia maisha magumu. Sizungumzii single mama ambao wana maisha mazuri, nazungumzia single mama ambao mimi nawajua ambao wanapitia maisha magumu. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, ama unahitaji kupata msaada wa kukuelekeza hizo website vizuri zaidi, unaweza kunicheki WhatsApp bure kabisa kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu. Na pia unaweza kupata kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Nicheki kwa namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania, hasa najumlisha 255 713 7287 36. Asante na karibu.